Lakini ujue mimi nakupenda. Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa. Kimoyo naongea kwa huyo mtoto nilikolea. Siku nilokutana naye ilikuwa balaa hala. Mtoto ana kila sifa, kila kigezo, wacha mchezo, chuchuziwa cons, kiboko kwa mapozi, uso no pimples.
Mchezo.
Macho anaita, akinywa soda naiona kwenye koo ile inapita. Haya, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu kinaitwa Bongo Project. Mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mea Mbabe Dume la Mbwa. Kipindi chetu leo tuko hapa Gwambina, tuko na mimi Mheshimiwa Temba, lakini niko na ndugu mtangazaji namwakilisha tu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, angalia, kuna maswali mengi ya kufurahisha, lakini hayakuuzi wewe, yatamuuzi labda huyo anayeulizwa, na mimi niko tayari kukabiliana nayo.
Yes. Hii ni Bongo Project kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, Facebook, Instagram, TikTok na mitandao yote ya kijamii. Tunakwenda kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Cha kufanya, enda pale ka subscribe, like, join na sisi, comment, uliza maswali, toa ushauri, tuambia nini ambacho kinaweza kuboreshwa kwenye vipindi vyetu katika huu mwendelezo ambao tunaendelea kufanya. Kama alivyojitambulisha ni Mheshimiwa Temba. Sasa tutajua huu mheshimiwa umetokana na cheo gani hasa, kwa sababu kundi lao jamaa bana wote walikuwa na vyeo vyeo tu. Sasa hatujatia, lakini kwa sababu leo tuko na Mheshimiwa Temba atatuambia kindakindaki ama kindani zaidi ili jina lilitoka wapi. Brother, tunakufahamu kama Amani Temba.
Yeah.
Tunaomba tufahamu kuzaliwa kwako, umezaliwa lini, makuzi yako pia.
Mimi nimezaliwa Temeke Mikoroshini 1980, hospitali ya Ndumanda. Babangu na mamangu wote wapo hai. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano.
Ndio.
Yeah. Nimesoma shule ya msingi Temeke Primary School. Sekondari nimesoma Nuru Yakini, nimesoma Makongo, nimesoma Jitegemee.
Mbona shule nyingi nyingi hivyo sekondari?
Kwa sababu nilikuwa mwanamichezo. So wakati nasoma Nuru Yakini shiriki mashindano ya basketball ya wilaya, yani shule yangu ilishiriki ya Nuru Yakini. Kwa hiyo nikawa mchezaji bora, nilichaguliwa mimi peke yangu kwenye shule. Baadaye mwalimu Kipinga kwa nafasi, yani kunichukua kwenye ile shule ya Nuru Yakini nikasome Makongo.
Sasa.
Nitasoma bure, kama nitataka hostel nitalipia. Kwa hiyo nikahamia Makongo. Makongo nikasoma wiki moja, nikatoka nafasi tena Jitegemee ya kwenda kusoma bure bure na hostel bure.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nitoke pale, nilikaa 1 week. Kwa hiyo nikarudi Jitegemee. Kwa Jitegemee ndo nilisoma pale mpaka nikamaliza. Yeah, kwenda form 5 bano tukacheza tena basketball, tukapata nafasi ya kwenda jeshini. Lakini tulipata nafasi ya kusoma pale bure kuanzia form 2 mpaka form 6. Lakini nilistop mimi na wenzangu sababu ilitokea nafasi ya kwenda kujifunza jeshi. Wakati huo nilikuwa form 5, kwa hiyo ikabidi tu break, then tukaenda mafunzo.
JKT sio?
Yeah.
Okay. Shule umemaliza mwaka gani shule ya msingi?
95.
Sekondari kwa level?
Mwaka 90 sekondari nimemaliza elfu mbili, si miaka mingapi? Minne, 99 ya nadhani. Sababu 2000 nadhani ndio nilienda jeshini.
Sasa. Kwa advance ndo hukumaliza. Ukaamua kuingia.
Yeah, sikumaliza kwa sababu nilicheza basket tukachukua ubingwa wa Tanzania, tulichukua vikombe vyote. Yani overall Tanzania nzima.
Okay.
Kwa hiyo mkuu wa majeshi, mkuu wa JKT ambaye ni marehemu, alitupatia nafasi wachezaji wanne, tulitoka timu ya shule kwenda kuchezea timu ya jeshi la JKT.
Sasa.
Kwa hiyo tukachukua ule ubingwa ambao ilikuwa haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo akasema hawa jamaa inabidi tuwapeleke jeshini.
Ndio.
Lakini katika wale tuliopata nafasi nili na wenzangu wawili, sasa wawili watatu, mmoja alikataa, anaitwa Kisoki. Yeah.
Kisoki.
Yeah.
Kisoki umesoma naye pia?
Lakini nilikuwa nimemtangulia mimi. Lakini kwenye timu tulikuwa wote.
Okay. Sawa sawa. So baada ya kutoka, baada ya hapo sasa ukaanza
Yeah.
mchakato ulikuwaje hapo
Kwenye nini? Mafunzo.
kwenye mafunzo mpaka utumishi ndani ya jeshi?
Mafunzo nilienda awamu ya kwanza nikamaliza, ambayo nilikuwa ni ya kujitolea service. Nikaenda awamu ya pili
Ambapo uli
JKT.
Okay.
Yeah, tulitrain miezi 9 nadhani. Yeah, tukamaliza, tukarudi sababu ilikuwa ni kujitolea miaka miwili. Tunasubiri kuajiriwa. Yeah, nikaenda mara ya kwanza kwenye ajira ilikuwa Iringa. Kama Iringa.
Okay, Mafinga pale.
Yeah, nikafanya training nadhani ilikuwa kama miezi kadhaa.
Kuna matatizo yakatokea, nikatolewa unfit kwa ajili ya na michoro mwilini. Sasa mwenyewe unaona hizi.
Na hiyo michoro ilikuwa mwaka gani hiyo mzee michoro imejaa?
Hii sikuwa na hizi hapa, hizi sikuwa nazo hizi. Nilikuwa nayo nyayo nyingine kifuani. Hiyo ndio nilichora wakati nimemaliza darasa 7, na hiyo ndio iliniletea mistakes.
Wakati huo unasoma pia.
Unajua kipindi kile ujana ujana tena. Tena korosho, tulichora na korosho.
Ilikuwa ina picha gani ambayo ulijichora?
Nge. Si unajua mmaliza ile miezi mnakaa mtaani, mnachukua korosho, korosho mnakamua ile nani ile.
Wababe tena.
Hapo mwenzako anachukua kijiti ile na anachora yule nge yule.
Napitisha. Sasa.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha yeye kukutoa jeshini.
Yeah.
So wakati unaenda JKT ilikuwepo, ina maana hawakukukagua kwa maana ya process zile za ukaguzi kwa
Sasa sisi kama mimi tulienda wakati wenzetu washafanywa vipimo. Sababu sisi tulipata ile kama special yani ile.
Sema tu, usiseme hivyo baba, sema tu baba kanituma zile.
Wapite kila kitu hamna cha. Hapana, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo, kwa sababu tulichukua champion za Tanzania. Kwa hiyo na wengine tulilazimishwa, wengine tulikuwa tutaki.
Okay.
Yeah, lakini tukaenda kwa sababu tulikwenda tukakuta vipimo. Lakini baadaye kuna watu wanakuja kwa ajili ya kufanya tena usaili mara ya pili.
Sasa.
Na kuna watu wanakuta baba informer wanachoma.
Sasa.
Na kingine mimi naona kama kilinigharimu kwa sababu nilikuwa najulikana. Nilikuwa nishatoa ile nyimbo ile inavuma, ilikuwa maskini jeuri na ile mpenzi mimi wakati kwa mafunzoni zilikuwa zinaniletea shida sana.
Tukumbushe hiyo ngoma hiyo bro. Hiyo ngoma unaweza kutukumbusha?
Ipi?
Hiyo mpenzi na kumind ilienda sana hiyo ngoma.
Mpenzi mimi nakumind, uwe wangu maanani, wacha wapige kelele wanga, wakichoka wenyewe wabwa.
Wanga wake. Verse yako wewe sasa, sababu ilikuwa ni chorus hivi ile.
Kitambo.
Oya, leo ndo tumejaza mtu afu tukasema oya sisi nataka zile.
Sasa unajua kama ukipiga ikianza naweza nikajua. Ile kwangu manimani wa my darling Monica wana meremeta kunyika wadia.
Okay.
Bibi harusi kavaa kama malkia, wapambe wangu harusi wametoka Marekani wana meremeta ise sultani. Yeah. Like this.
Sawa, tuendelee hapa eh. Wakati umeshaachia ngoma kwa.
Yeah. Ndio sasa katuli inavuma. Hapo nauliza huyu jamaa nani? Mbona anaambia jamaa yuko hapa hapa? Kipigia redio ilikuwa ni Radio 1 tu.
Okay.
Kwa Radio 1 ilikuwa inashika kule. Ya, afu kipigie nani, kuna mtangazaji alikuwa maarufu sana Abubakar Sadiki.
Bakar Sadiq.
Alikuwa anapiga 3 mpaka saa 5 au saa 6.
Yes.
Na ilikuwa radio nyingine ni East Africa. Kwa hiyo wakati Abubakari anapiga muziki ile usiku, ndio ilikuwa kipindi ambacho sisi tunakesha au tuna break. Unajua kuna ile 6 week ile mnakaa hamna kulala.
Sasa.
Kwa hiyo unakuta labda mme break labda kwenda kunywa chai kwa sababu ya baridi au kwenda kupaka mafuta. Kwa hiyo mnakuta ndio mtu anapata time ya kuwasha redio afu unakuta ngoma ndio inapigwa. Unaona jamaa yuko hapa. Kwa hiyo mapando alivyojua vile kidogo naona ile nayo ililetea matatizo.
Lakini wewe ilikuwa na huko umepigwa afu watu wote oya si mchizi huyu.
Sometimes unasikia fresh lakini ukiwa unawasiliana na washikaji zako ambao wako mtaani unaona kwa nini nimekuja huku?
Ukujao. Kwa sababu unafikia pia huko kuna maokoto yako ambayo unatakiwa ukapiga.
Yeah.
Alafu hapo unahenyeka tu ni kama vile hawakujui wewe nani hivi.
Ni kweli. Kweli inaleta tabu kidogo.
Okay. Kwa baada ya hapo
Basi nikatolewa. Ikabidi kwa sababu nilikuwa sijamaliza mkataba miaka miwili, nikarudi tena JKT hapo.
Okay.
Nikaenda tena Makutupola. Nikapiga mafunzo.
Dodoma pale. Yes.
Nikapiga mafunzo nadhani nimebakisha kama wiki sijui 4 sijui 6 kumaliza ili kuwapa sasa. Ili uapisho ndio uwe askari rasmi ambayo ile sometimes wanakujaga viongozi au waziri wa ulinzi au rais. Nikatolewa tena. Nikarudi tena huko, nikaenda tena mara tatu nikatolewa.
Shida ni hiyo hiyo moja.
Ni ile ile moja. Sasa nikaona basi kwa bahati.
So kwa nini unadhani ulikuwa unarudishwa mara kwa mara kana kuna tatizo kwako?
Kwanza ile tatizo alafu ile sheria ilikuwa imeletwa kipindi kile president alikuwa hayati Mkapa. Iliingizwa jeshini. Kwa hiyo ikawa bado I make sense ukiangalia kwa taifa letu la Tanzania ambalo hatujaingia sana kwenye masuala ya mapambano, japokuwa tattoo sio nzuri kwa sababu ni alama ambayo inaweza kusababisha kama ukitekwa au nini. Unaelewa? Kwa sababu nilikuwa natolewa mimi, mbona kuna wengine walipita hadi kwenye nyimbo niliimba. Jeshini walinipiga chini sijui kisa nini. Walidai tattoo, mbona wanazo mpaka wakuu tena wa ngazi za juu. Kwa sababu sometimes unanikuta katika wale wa cabinet ambao wanatutoa sisi ni fit, ukienda kwa kagua nao wanayo.
Hiyo mistari.
Inaitwa ipo siku.
Okay.
Kwa hiyo hata viongozi wangu ambao nilikuwa nao hapa kwa wanaamini bana, kwa sababu inaenda intake nyingine wewe nenda utatoboa. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kujulikana kwangu ndio kuliniponza.
Okay. Pole sana.
Ni maisha.
Pole sana. Lakini pamoja na hao naambiwa pia kuna ukorofi fulani ambao ulikuwepo jeshini pia ulikuwa unafanya ukaidi na nini?
Mimi? Hapana.
Na kusingizia.
Sasa kule ukiwa mkaidi huwezi kukaa. Ni sehemu ambayo inahitaji nidhamu. Kama una nidhamu huwezi kudumu kabisa. Huwezi.
Okay. Kwa hiyo rasmi jeshini uko umetoka mwaka gani na kuachana kabisa na hizo habari tena?
Mwaka 2004.
2004.
Yeah.
Tukarudi kwenye muziki sasa rasmi kwamba okay, tushakubali hayo maisha yameisha. Lakini wakati tunaenda jeshini ulisema kwamba ulikuwa umeshafanya ngoma na ina hit mtaani. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni ngoma ipi?
Ilikuwa inaitwa Kupeta kwa Zamu.
Na
Nilimshirikisha D Chief wa GWM. Alafu kuna inaitwa no, ni remix na ilikuwa inaitwa hiyo Kupeta kwa Zamu. Tulifanya na Solo Thang na Daz P ambaye ndio alikuwa niko naye kundi moja.
Okay.
Then ikafuata Maskini Jeuri ambayo tulifanya na Juma Nature. Then ikaja hiyo Mpenzi na Kumind.
Okay. Kwa hiyo Mpenzi na Kumani ndio ikaenda sana, lakini pia hata Maskini Jeuri kwamba ilienda sana.
Yeah. Na ilienda ile tulifanya wakati niko shule.
Ilikuwa kidato cha ngapi?
Nilikuwa form 3. Form 3 form
Na turudi nyuma kidogo. Ulianza vipi kujitambua kwamba una kitu kwenye muziki?
Kwa sababu mimi nilikuwa nacheza basket. Before basket nilikuwa nacheza football. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Justin Africa sasa hivi. Naye alikuwa anacheza mpira miguu na basket. Lakini yeye alienda kubase kwenye basket akawa ananiambia mimi hutoweza kucheza mchezo wewe huwezi kwa sababu tunacheza mpira miguu. Hapo jirani hapo kuna uwanja wetu tunatembea.
Okay.
Nikamwambia mimi naweza nikacheza ina nikakuzidi wewe. Tabia kuruka. Basi nikaacha football nikaenda kwenye basket. Ndio tukapambana. Lakini sasa basketball nikaona kidogo haina malipo ambayo yanaweza kaendesha maisha yako. Unaona, tofauti na muziki unaweza ukapata show moja kipindi tulikuwa tuna 5, 10. Ilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo unaangalia kwa kipindi kile unaangalia wapi kuna maslahi.
Kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo nikawa niko basketball na muziki.
Muziki.
Jioni nacheza basket, ikitokea show usiku naenda kufanya kwenye muziki.
Kipindi gani ambapo ulianza kujitambua sasa kwamba mimi nina kipaji cha muziki?
Ilikuwa 96. Yaani kujitambua kama naweza kuimba muziki. 92.
92.
Kama mimi 92 ndo nimeanza muziki. So na MC Ama unashindana hivi. Kwa sababu tulianza kama madensa. Tulicheza sana huu hapa, unaona hapa? Kwa kuna harusi zinafanyika kipindi kile ukumbi ulikuwa unavuma Temeke hii.
Sasa. TTC cha ng'ombe, TTC cha ng'ombe.
Mumu aliolewa mamangu mdogo, tulikuwa tuna kundi letu la kucheza storms zile kuingia kati bibi harusi aliko nyuma, sisi ndo tunaongoza zile
Sheki. Wenyewe wanasema ma grooms na nini, yes.
storms zile zote tunacheza. Kwa muziki nilianza 92 kama dancer na mwimbaji. Tunaimba sana hizi ndombolo hizi za Pepe Kalle, Harusi Mabele.
Kwa wakati huo ukiwa la 4 sasa.
Yeah.
Sababu kwa la 4 mwaka 92, sio?
Nilikuwa mdogo.
Ulikuwa unafanya hivyo vitu. Ulikuwa unafanya kama passion.
Fikiri ilikuwa hakuna malipo. Tulikuwa tunaenda hadi kwenye mashindano ya kusheki haya. Kipindi marehemu Bosco Cool J.
Sasa.
Kuna dogo mmoja aka chini hapa aitwa Kadoda, au alishakuwa mabingwa wa muziki Dar es Salaam. Ni watu ambao tulikuwa tunakuwa wakubwa kwetu, kiumri kwa wamezidi.
Sasa.
Lakini kwa siku kama za mchana hivi au weekend tunafunga safari tunakwenda Keko kwa marehemu Bosco, anatufundisha kucheza. Yeye Kadoda alikuwa anakuja maskani kwetu hapa juu Chang'ombe, na kuna mwalimu mwingine yeye alikuwa ni bingwa ashakuwa bingwa wa East Africa kwenye sarakasi. Wengi watakuwa wamjui kwa sababu alifariki muda mrefu sana. Yeye alikuwa anacheza sarakasi na muziki.
Okay.
Lakini tulikuwa naye gang moja kwa ajili ya yeye kutufundisha kwa sababu alikuwa ni mkali.
Sasa. Rasmi kabisa sasa ngoma yako ya kwanza unaenda kuachia kama passion. Ukafanya muziki, ukaenda kwa kiwango chake. Ngoma ya pili, ya tatu. Ni lini ambapo uligeuza muziki kuwa muziki wa biashara?
Ilikuwa ni 2006.
Okay.
Nilitoa ile nyimbo inaitwa Nampenda Yeye.
Ukiwa na Prince Dully Sykes.
Nilikuwa na so tulifanya ile, ilivyotoka sikutegemea kama itakuwa vile. Kwa sababu ilivyotoka ilikuwa kwenye albamu yangu inaitwa Maskini Jeuri. So tukaenda kuuza album kwa Kwa mamu Kariakoo. Sikumbuki pesa ilikuwa shilingi ngapi, lakini ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ilivyo wakati tunampa ile album, tunatoa ile nyimbo, nyimbo ndio ikawa hit sasa Tanzania namba 1.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule mkiuza album unapewa kopi kama hiyo unagonga, unakuwa na muhuri wako.
Kuna kimu. Alafu master unaacha pale.
Tuko kwenye show Musoma huko Tuko kwenye show Musoma, ile nyimbo imetoka ndani ya siku 4, yule muhindi anasema kopi zimeisha. Ikabidi nitume mtu kutoka nyumbani kwenda kuchukua kopi nyingine. Kwa hiyo yeye kopi zikiwa wewe zinavyo ndio na wewe unavyoongezewa. Sababu kama ulianza na 4,000 au labda 400,000 inakuja 500,000 labda 700,000, na yeye anatengeneza kopi kutokana na soko hili. Basi nampenda yeye ndio ikatoboa. Naamini ndio nyimbo ilibadilisha maisha na mfumo wangu. Yeah.
Ulipiga mpunga kiasi gani?
Siku hiyo ni siri yangu. Lakini tuliweza kufanya vitu vingi na hata ukipita unaonekana bana ana gari, ana nyumba, yule ndo mtu fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni opportunity ambayo sikuweza kuichezea.
Na bebe zikaja za kutosha.
Mimi sio mtu.
Lakini zilikuwa zinakuja, I mean sio kuwa nazo, zilikuja tu za kutosha.
Sio wanakuja kukusalimia tu. Sababu wanapenda unavyoimba na nyimbo ni hit song, ni vitu ambavyo vinatakiwa jinsi gani ya kujiangalia na kujitambua.
Nampenda yeye.
Yeah.
Unaweza kutupitisha kidogo kwenye verse hata ya kwanza.
Sikujui nijui, lakini ujue Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa. Kimoyo naongea kwa huyo mtoto nilikolea. Siku nilokutana naye ilikuwa balaa hala. Mtoto ana kila sifa, kila kigezo, wacha mchezo, chuchuziwa cons, kiboko kwa mapozi, uso no pimples.
Wacha mchezo.
Macho anaita, kinywa soda anaiona kwenye koo ile. Like this.
Jambo. Mtoto alikuwa na soda inapita kwenye koo afu watu wanaiangalia. Kwa unaweza ukajiuliza ni namna gani. Mtu alikuwa makini sana kwenye kuzingatia. Ilikuwa ni historia kweli ile.
Hapana. Ni ubunifu tu.
Okay.
Yeah, unaweka vitu ambavyo vinaweza vika relate kwenye maisha. Yeah, unaongezea na uongo na ukweli ili iweze kupendwa. Sio kweli.
Okay, idea nani kwa alikupa idea ya nampenda yeye?
Mwenyewe ni create.
Kaandika ukaenda.
Yeah.
Mafanikio yake yalikuwaje ile ngoma?
Na mafanikio yalikuwa makubwa sana.
Ndio.
Yeah, ndio nyimbo ambayo imebadilisha historia katika maisha yangu. Ndio maana huwa namheshimu sana P-Funk, naheshimu sana kwa Maskini Jeuri na ile nyimbo.
Ndio.
Kwa sababu ndio ni pale ndio niliweza kusema sasa nimekuwa niwe serious kwa ajili ya hichi kitu. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yote yakaenda vizuri mpaka hapa tulipo hivi leo.
Okay. Kwa upande bana ndio turning point ya muziki wa Mheshimiwa Temba kutoka kwenye passion na umaarufu kuingiza biashara ili tuweze kuendesha familia.
Yes. Ni kweli.
Ukafata na Maskini Jeuri, sio?
Maskini Jeuri, yeah.
Baada ya pale tena ambao ile album ilikuwa ngoma ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 8, kulikuwa kuna Maskini Jeuri na Kumaindi, Nipe Mimi na Raisi.
Okay.
Kuna nyimbo hizo Tunavyoishi, kuna nyimbo inaitwa Wa Kienyeji. Yeah, kama hivyo zilikuwa 8, nyingine kidogo nimesahau.
Ilikuwa nani? Okay. Da, ngoma zilienda sana, zilifanya vizuri.
Yeah.
Album ikafuata nyingine, sio?
Ikafuata albamu inaitwa Ipo Siku ambayo ilikuwa ina nyimbo kama Amekoma, Mtoto wa Kichaga. Siku nyingi mzee, siku nyingi nimesahau. Lakini mimi ilikuwa Side Mnyamwezi Amekoma.
Side Mnyamwezi zile ngoma.
Yeah.
Ikiwa na Chila,
Ilikuwa na kiuchifu.
Tukumbushe bro, sisi tunapenda kukumbushwa bana.
Anaitwa Side Said Mnyamwezi, mtoto wa Mbezi. Ni mtu wa kulipuka pamba ile kishe. Prado Corona pamoja na Benzi. Ni kijana mcheshi mtanashati, ushauri wa hataki. Matumizi yake kwa siku yanazidi laki. Mimi namsimulia story yake sababu nimekuwa naye, nimesoma naye na mpaka sasa nishagombana naye. Wazazi walimshauri huyu akawa na kiburi. Alikuwa na kama taira, ni mwongo mtu wa fix, aliwaharibu mabinti. Hana mapenzi ya kweli. Yep.
Ana mapenzi ya kweli, wewe utaendelea mwenyewe. Kaitafute Side Mnyamwezi afu utajua alikuwa ni mtu wa design gani Side Mnyamwezi kwenye masuala. Kumbuka unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Pia katika podcast andika tu Bongo Project utaweza kutupata na kufuatilia mfululizo wa kwetu. Mheshimiwa Temba kutoka Maandishi Matatu Temeke.
Ndio tuko naye siku ya leo na tunaendelea kusikia story kutoka kwake. Baada ya pale album ikafuata. Hiyo album ilikuwa inaitwa Ipo Siku Mnyamwezi, na ndio ilienda sana mle ndani.
Ipo Siku.
Side Mnyamwezi pia story yake ilikuwaje bro behind it?
Na Side Mnyamwezi ni true story ambayo ilitokea. Kuna guest moja hapa inaitwa Imasco, sasa hivi ishafungwa. Ndio Vinta Somboko anakaa jirani na pale. Kwa hiyo tukio lilitokea usiku. Huyo jamaa, huyo mshikaji ambaye ilimtokea yeye anafahamiana naye, mimi simfahamu. Sasa hivi ameshafariki, ni rafiki yetu. Baadaye tulikuja kujuana, alikuwa na watu wengi sana wa Grey Kariakoo wanauza sana simu. Hata Bilikana watu wengi wanamjua. Kwa hiyo situation ndio ilitokea. Baadaye pale makelele makelele kuja, anauliza watu tatizo nini, anasema bwana hivi na hivi, nimeenda sehemu fulani, nimemchukua mtu hivi, kafanya hivi na hivi. Baadaye Vinta asubuhi sasa ni nzuri, naweza nikaiandikia nyimbo. Unaona bwana, kwa nikaandika kabla ya nyimbo sijairekodi, mchizi nikawa nakutana naye. Kipindi kile hapo Imasi wenyewe kuwa kuna ukumbi wa disco.
Huyo ambaye hiyo story ilimtokea. Yes.
Basi na yeye alipokutana naye na mimi nikaongezea vitu vingine katika vile yeye alivyoniambia. Ndio mpaka ile story ikatengenezeka ikawa vile. Lakini asilimia kubwa ni ukweli. Vingine ndio nimetengeneza ili story iweze kutimia. Lakini mwenyewe ni kweli IDC au toroka washikaji baada ya kupata yule manzi yeye kwenda hivi ndio yale akamkuta nini.
Ndio.
Yeah.
Kama mkuta. Okay, kutokea pale sasa. Safari ya muziki kwa Mheshimiwa Temba tuseme ikawa kitonga. Vitu vikaanza kwenda sasa. Tuna washikaji. Turudi nyuma kidogo. Kwa nini ilikuwa Mheshimiwa Temba?
Wakati niko jeshini, yule mwenzangu kwa naimba naye anaitwa Daz P, alitoa nyimbo moja ilivuma sana, ilikuwa inaitwa Sister Du unataka
Ya home baby.
Home baby. Sasa kipindi mimi niko mafunzoni.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi, wakati nimeenda mimi zamani nilikuwa najiita naitwa IST, Ice Temba. Kwa hiyo nilivyoenda kule nilivyotoa hii na nini nampenda wakati tuko TMK jamaa ndo kaniambia Daz P anajiita bwana mkubwa. Kwa sababu alivyotoa nyimbo alibadilisha jina, baada ya SP akajiita bwana mkubwa.
Ndio.
Washikaji akamwambia na wewe jiite mheshimiwa. Kwa hiyo nikaweka pale mheshimiwa tena. Ndio hiyo ikaenda moja kwa moja.
Ikaenda hiyo. Safi. Bro, kafanya kazi kibao huko nini. Kwa jumla una album ngapi mpaka sasa?
Mimi na album tatu.
Zako binafsi.
Ambazo ziko sokoni ni tatu, ambayo moja imebaki ni nne ambayo sikuitoa.
Maskini Jeuri, Ipo Siku na Mtoto wa Kichaga.
Ipo Siku na Mtoto wa Kichaga.
Kuna nyimbo ngapi?
Kitu kama 12 nadhani, 12 au 9.
Nyimbo mbili ambazo unajua hizi zili hit sana kwenye albamu yako ya Mtoto wa Kichaga ni zipi? Basi moja.
Hiyo Mtoto wa Kichaga yenyewe. Na kumaende Nipe Mimi amekoma.
Nipe Mimi pia imepita mlenda. Umepiga na Ray C, sio?
Yeah.
Hata verse moja tu.
Wewe unipa mitihani mwanangu. Hujatulia yani nakwambia kwa nini nitulie wakati nakupenda?
Ninakupenda. Mheshimiwa, mimi nimeshakueleza. Kama maneno mazuri nishakwambia.
Kuna
Tuna search bro.
nitakuchania mwisho wa kipindi. Sikumbuki yani mwanangu. Yaani mpaka nisikie.
Leo masai.
Sababu sio mchezo mwanangu, albamu tatu nyimbo ngapi hizo? Karibia 50. Na albamu ya 4.
Na album ya 4 pia, sio?
Niweke kichwani. Albamu ya 4 inaitwa Maradhi, Ufisadi na Ujinga. Sikuitoa kwa sababu kipindi kile ndio ikaja mambo ya hizi kimiliki hakuna. Kwa hiyo ipo story.
Okay. Kwa hiyo tuitegemee pia ama au ndo umeshaamua kunipotezea?
Inaweza ikaja kwa ajili ya kujazia kwa sababu miaka inaenda ujue na muziki unabadilika. Unaelewa bwana. Kwa hiyo unaweza tukaangalia kati kama kuna ya kwangu au ya Temba na Chege au Nature Chege Temba TNC tukafix ngoma. Lakini muziki unabadilika sana.
I say.
Kwa sababu sayansi nayo imekuwa.
Noma sana. Kweli sayansi imekuwa na mliweza kufanya makubwa sana na hivi vitu ambavyo vipo kwa sasa. Lakini sio issue. Kwa hiyo album tatu ambazo uliziweka sokoni zikakupa wewe mafanikio na ukaweza kufanya hivyo. Sio? Hii ndo ngoma yetu hii, sio?
Sasa kipindi kama naweza nikaimba.
Kama hiyo.
Kianza tu wewe.
Na mimi nimeweka makusudi nigusie, alafu nitaipiga stop. Sonya, swali ya mimi na
Nini nitulie kati na kupenda. Come on ma, come on ma, come on ma.
Aha.
Unaguna nini? Nipe mimi kwani mimi ndo mimi.